Kuna aina za upendo ambazo zinaweza zikasababisha wewe ndoa yako ikavunjika, na kuna aina ya upendo ambao ukiwa nayo hiyo kwa mke au mume itakuza.
Itakuza.
Upendo wa agape. Sasa huu ni upendo wa kimungu ambao ndio msuli wa ndoa yoyote kuweza kudumu kwa muda mrefu popote pale mtazamaji unapotusikiliza.
Agape. Upendo wa kweli. Kudumu.
Upendo huu ukiwa nao, huu ni upendo wa kimungu ambao unaweza ukaijenga ndoa yako ukadumu kwa muda mrefu, msiachane kama kina Antonia pamoja na Rose kwa miaka 77.
Vyema. Huu unajua upendo wa agape ndio upendo wa Mungu.
Yes, huu ni upendo wa kimungu.
Yaani tusiongee sana, ni upendo wa Mungu.
Wa Mungu.
Yes.
Na huu ndio utakaosababisha ndoa kudumu. Kwa sababu gani? Ndoa inakuwa kwenye kusudi la Mungu ya kwamba hamwezi kuachana. Kama Bwana alitusihi sana kwamba hivi haipaswi mtu kuachana na mke wake hata itokeje.
Yes.
Kwa hiyo huu upendo wa agape ndio upendo ambao kila mwanadamu anayetusikiliza popote pale anapokuwa inatakiwa awe nao.
Yes.
Unaweza ukasoma Wakorinto wa kwanza 13 kuanzia 4 pale ukapata aina hizi za upendo. Haukosi kuwa na adabu, ni uvumilivu huo upendo. Haufurahii udhalimu. Ufurahia pamoja na kweli. Kwa hiyo mtazamaji, popote pale unapotusikia, kwa nini nilileta taarifa hizi? Ni kwa sababu nikusaidie wewe, tukusaidie wewe, kwa sababu mimi nilisaidika, tuisaidie jamii.
Jamii.